Tatu.
Hafla ya kuadhimisha miaka 54 ya uhuru wa taifa la Kenya na kutathmini hatua zilizopigwa kuafiki matakwa ya wahanga waliomenyana na wabeberu. Rais Uhuru Kenyatta akiliongoza taifa kwenye sherehe hizo, ikiwa ndiyo hafla yake ya kwanza rasmi katika muhula wake wa pili na wa mwisho wa uongozini baada ya kulishwa kiapo majuma mawili yaliyopita. Na anafahamu fika kuwa taifa limegawanyika kwa misingi ya kisiasa na kikabila baada ya mikwaruzano ya kisiasa, hususan mchuano wa Ikulu.
Niko tayari kufanya kazi na Wakenya wote, viongozi wote, ndio tuweze kutimiza lengo letu la kuhakikisha ya kwamba tuko na taifa ambalo kila Mkenya, tusipojali dini ama rangi ama kabila, anajivunia taifa lake.
Kibarua chake kikuu kikiwa ni kuliunganisha taifa na kutekeleza ahadi chungu nzima alizotoa alipokuwa kwenye pilka-pilka za kusaka kura.
Mimi nasema siasa zimeisha. Sasa ni mipangilio vile tutasonga mbele. Na naomba viongozi wote, njooni tushirikiane pamoja, njooni tushauriane pamoja kwa niaba ya Wakenya ambao wametupatia hii nafasi.
Nobody should be left behind. That journey must involve all of us as Kenyans, irrespective of how we voted. It must involve all leaders, those who won and those who did not. And it must involve those in government and those in the opposition.
Sherehe za leo zingeandaliwa sambamba na hafla ya kuapishwa kwa kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga kama rais. NASA hata hivyo ililazimika kuahirisha shughuli hizo kutokana na shinikizo za wadau mbalimbali wakiwemo mabalozi wa kigeni, huku serikali kupitia kwa mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai ikitaja jaribio la Odinga kama kosa la uhaini na ukiukaji wa katiba, kauli aliyotilia pondo Kenyatta.
Today, I serve notice to those treating our constitutional order with casual recklessness that the Constitution is the general will of all. No one, including myself, is above it. No matter who you are, you are subject to its authority. Anything outside the Constitution is a hostile intrusion. Whoever destroys property, whoever chooses senseless violence over constitutional order, all these are enemies of the Republic, and that is how they will be treated.
Lipo pia tishio la baadhi ya wananasa la kushinikiza kujitenga kwa maeneo fulani, kulalamikia hisia za dhulma na kutengwa.
There will be a fifth, sixth, and even 10th president of Kenya, but there will not be a second, third, or fourth Kenya.
Kenyatta akiwapa changamoto vijana kutumia nguvu zao za ujana kulijenga taifa na kujitenga na wanasiasa wanaowachochea kuzua rabsha na vurumai. Shinikizo la kuifanyia mabadiliko katiba ya nchi huenda likashamiri katika muhula wa pili na wa mwisho wa Rais Uhuru Kenyatta uongozini. Baadhi ya masuala yanayolengwa hasa na mrengo wa upinzani ni kufanyia mabadiliko mfumo wa utawala, kuimarisha ugatuzi na vilevile kuzipekua na kuzikarabati taasisi za kiusalama. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika uwanja wa Kasarani, Nairobi.